Nimejenga kituo cha afya cha Madanga, nimetoa milioni 34. Mpaka leo kituo kinatumika, mkurugenzi hajanilipa pesa zangu.
Umejenga kituo cha afya.
Kituo cha afya cha Madanga, kata ya Madanga, na tumemfuatilia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mwenyekiti, lakini mkurugenzi hataki kunilipa pesa zangu.
Ehe. Haya, microphone kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa, na jingine nayo matatu mimi.
Twende hilo moja kwanza. Si wako wengi mzee.
Asante mheshimiwa.
Pesa yake iko wapi?
Mheshimiwa, pesa yake inalipwa ila ilikuwa na changamoto. Huyu sio aliyejenga, ni supplier wa vifaa vya ujenzi kwenye kile kituo cha afya. Kwenye mojawapo ya supplier alizoleta pale zilikuwa tiles. Aliambiwa alete tiles za 600 kwa 60 kwa 60, akasupply 40 kwa 40. Tukawa na majadiliano na yeye na sasa hivi tunaenda vizuri, tunasubiri kupata kibali cha kuruhusiwa kuapprove zile 40 kwa 40 ziendelee kutumika pale ili malipo yake yafanyike.
Kwani microphone iko moja?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi ni mfanyabiashara, pesa zangu mkurugenzi alizuia tangu mwezi wa pili 2022, alizuia pesa zangu kwa sababu taizi ni kitu kidogo, kuna vitu vingine je alivizuia, mbona hakunilipa?
Haya, jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, oda ilikuwa moja, vile vitu vyote vimeundwa ndani ya LPO moja.
Ah, sasa wewe sikiza, fanya masiala bana. Hela yake iko wapi huyu bana? Mbona anataka kupiga DC?
Mheshimiwa,
Yaani wewe umegomea tiles, vingine umevitumia. Hiyo vingine mbona hujamlipa?
tutamlipa mheshimiwa kuanzia wiki ijayo.
Lini? Wiki ijayo?
Jumatatu tutaondoa zile nani nyingine ili tubakize tayo.
Mzee. Mbona ni akili ya kawaida tu. Wewe tangu mwaka jana huyu mfanyabiashara kaweka hela yake, vitu vyake amevitumia. Mwezi wa pili mwaka jana, wewe ungeishi hivyo? Ukinyimwa mshahara utakaa kweli?
Mheshimiwa, kuna maelekezo tulimpa hakufuata, kwa hiyo ndio maana akawa kama tuna ya kurekebisha dokumenti zake ili tuweze kumlipa.
Yapi ambayo hakufuata? Sasa sikiliza.
Ndio.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haki ya Mungu. Jumatatu asipopata hela huyu mtu, mtakijua kichama. Hawa ndio angelikuwa mzungu huyu angeshalipwa. Ukimwona mweusi mwenzako unamnyanyasa wewe. Kama shida ni tiles, material mengine mmeyatumia tangu mwaka gani mpaka leo hii? Kama amekopa huyu anafanyaje? Unajua lazima watu tuwe tunavaa vile viatu vya wananchi, si ndio? Waza na wewe ingekuwa ndio biashara yako, ungeishije? Mzee, mimi sio muoga ati. Oho. Mkuu wa wilaya Jumatatu, mkuu wa mkoa asimamia, apewe hela yake huyu. Mzee, wape wengine nao washiriki, kwa sababu muda haupo. Ah, chap chap. Wape microphone watu wengine hapo.
Mheshimiwa Makonda, mkurugenzi pia ninamdai milioni 27 na laki 5 za usafi wa mazingira wa mji wa Pangani, mpaka leo hajanilipa pesa zangu, na ananiambia wewe unatumia wanasiasa, basi waambie wanasiasa wakulipe. Ndio maneno ananijibu. Na kama amezungumza ukweli. Milioni 27 dokumenti hii hapa nayo.
Mzee, Jumatatu tutaangalia kati ya mwenezi wa chama kama una haki yako na mkurugenzi. Asipokulipa anaondoka, sio kwenda kuhamishwa, anarudi nyumbani kwao. Wewe DC simamia hiyo. Hawa ndio watuchonganisha na watu wanachukia CCM, wanamchukia Dr. Samia, kumbe kwa majibu ya ovyo. Tunaomba maswali mengine.
Mheshimiwa,
Alafu mpe na mdogo wangu hapa mlemavu hapa microphone.
asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Twende haraka haraka, tatizo tumalizane hapa.
Mheshimiwa, asante. Naitwa Grayson Joel Kirumba. Mheshimiwa, kuna hoteli ya kitalii imeuzwa milioni 600, lakini mnunuzi katoa milioni 30 na amepewa haki zote za kumiliki mpaka hivi sasa. Tatizo hili tulimfikishia mwenyekiti wa mkoa, katibu analielewa, Lakini mpaka sasa hivi wafanyakazi 29 hatujalipwa, mabepari wako Uingereza wanakula bata, sisi tunadhalilika wote hapa. Hata mkuu wa wilaya anaelewa.
Iliuzwa shilingi ngapi?
Hoteli value yake ni milioni 600. Muhindi mmoja Bwanyenye yuko Arusha ametoa milioni 30, lakini amemilikishwa kila kitu na anafanya biashara, sisi hatujalipwa.
Kuna mtu wa TRA hapa? Watu wa kodi. Kwa sababu kwenye milioni 600 kuna kodi ya serikali.
Mheshimiwa, sio hivyo tu.
Kama amelipa milioni 30 na amemilikishwa, manake kapitaje kwenye TRA? Kuna TRA hapa? Aya, chukua microphone pale.
Nashukuru Mheshimiwa. Ofisi yetu
Watu wa sound nisaidieni basi.
Mheshimiwa, taarifa hiyo kwa ofisi yetu hatuna.
Aya, mpe DC hapo. Na ubaki hapo hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Kwa mujibu wa sheria za serikali, mgeni hawezi kumiliki ardhi. Kwa hiyo huyo mzungu anayemzungumzia alikuwa na ubia na Mtanzania. Lakini baada ya kuona wameshindwa kuendesha, wakataka kumuuzia huyo Muhindi ambaye yuko Arusha. Lakini bahati mbaya wameshindwana maelewano kati ya mzungu na Mtanzania ambao walikuwa ubia. Kwa hiyo kesi yao iko mahakamani. Kwa yule Muhindi amesitisha kuendelea kununua lile eneo mpaka ambapo kesi itakapokamilika.
Aya, kuna taarifa ya ziada?
Ziada mheshimiwa, ninavyozungumza na wewe ni hoteli na iko chini ya company, Mheshimiwa DC anaelewa, inaitwa Jimbo Management. Inamiliki villa, inamiliki The Times Lodge. Hii villa Christmas imelaza wageni, hadi mwaka mpya wamelala wageni. Hata ukiuliza viongozi hapa waweza kupata taarifa kwamba kuna pato gani liloingia serikalini. Kuna mfilisi yuko Dar, amefilisi, ameuza kila kitu katika hii kampuni na amekimbia, tujui tupate wapi. Mheshimiwa DC tulishamueleza. Mheshimiwa DC nilimpa hadi namba ya mzungu yuko Uingereza ambaye ni tour operator, ambaye ana mikataba yetu sisi, ambaye angetoa solution ya sisi kulipa haki yetu kiasi cha kumuita. Tunaomba tumsaidie Mheshimiwa DC, anafanya kazi kubwa lakini anahitaji msaada wenu mheshimiwa. Ni Mungu.
Sasa tufanye hivi. Jumatatu ile nimemwita naibu waziri wa kazi ajira. Jumatatu nyinyi wote ambao mna madai yenu kwa pale, tuunganishe kwenye mgogoro wa watu wafanyakazi wa Mkonge, sawa?
Asante mheshimiwa, tunakuombea sana.
Alafu tupate majibu wote. Amina, amina. Mdogo wangu karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sefu Omar. Bwana, mimi nimechukua mkopo wa halmashauri, lakini ule mkopo nilivyochukua umetokea kitu ambacho sio kizuri.
Weka vizuri tu microphone.
Nimedhulumiwa haki yangu.
Na nani?
Salvata Kalanga.
Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu.
Ehe.
Kanijengea kibanda,
Ehe.
kaninunulia friji, lakini katoni alizonekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Ehe. Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemuona? Eh? Ah, mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengezea nini hicho kibanda na muda na friji.
Ehe.
Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea. Wewe una miaka mingapi?
Inapita inapotea. Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara?
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao Wanaonikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho, na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo.
Wakina nani tena?
Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndio kaka yako na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee twende.
Naitwa Mnyihaji Mzee.
Hamna haja ya kuwa na hofu, sawa? Utakaa vizuri tu mdogo wangu. Wewe endelea kusema.
Naitwa Mnyihaji Mzee Simba, ni mwalimu mstaafu. Cheki namba yangu 3467352 na UTS namba S3211. Nimestaafu 2013, huu mwaka wa 11 sina chochote nilichopewa.
Umestaafu kutokea wapi? Kwenye walimu?
Kutoka walimu.
Wapi unafundisha?
Nilikuwa nafundisha Funguni shule ya msingi mara ya mwisho.
Hapa hapa Pangani. Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Ba mzee kaa hapo, afisa elimu maliza hapo. Madeni ya watu mlipe. Mnataka mdaiwe mpaka makaburini? Sasa hapa mbona mnaongezeka? Sasa wewe akili zako zinafanya kazi kweli? Eh? Yaani huwezi kuwaza kazi ya watu wengine, unawaza kwako tu. Kwa hiyo ndio kazi pekee unayowaza. Unaharibu kazi ya wengine sasa. Bwana mdogo wangu tumemalizana hapa eh? Eh?
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Wao utaibiwa? Eh? DC akusaidie kukusimamia eh? Eh?
Ndio vizuri pia.
Aya, DC mdogo wangu hapa. Hizo hela zake kashikana naye huko. Hakikisha anapata kwanza kutunzia wasio kukuchomolea.
Ndio hicho cha maana, kwa sababu uweza ukamwamini ambaye sio ndugu yako, lakini baadaye akakudhulumu. Nilimwamini Salvata Kalanga, lakini leo hii kafikia hadi kuniweka ndani.
Ah. Hebu mpe microphone kwanza mtoto. Alikuweka ndani kituo gani?
Aliniweka ndani hichi cha Pangani.
OCD yuko wapi? Wa kituo cha Pangani. Sasa fanya hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakusimamia, sawa? Na mimi nimekupa huu mtaji sio kwa ajili yangu mimi. Mimi hapa nimefika kwa sababu hizo mbili, Mungu na Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Hii heshima kanipa yeye na Mungu akalizia.
Kweli.
Kwa hizo hela ni sehemu ya upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Kafanye biashara. Huyu mkuu wa wilaya atakusimamia, asikunyanyase mtu.
Sawa.
Huyo OCD siku nyingine akikufanyia fujo, mwambie utakiona cha moto.
Sawa.
Hebu mwambie hapo utakiona cha moto, akusikie kabisa.
Utakiona cha moto.
Haya, Mungu akulinde. Na Mheshimiwa Waziri Aweso anamchangia milioni 1, anapata milioni 3. Huyu angeweza kuwa ombaomba, lakini kaamua kutafuta mkopo, kaamua kujiongeza ili angalau ajikwamue kiuchumi. Unavyomwonea mtoto kama huyu, tena mlemavu, si wachuma laana tu. Bana, Mungu wangu akulinde, sawa? Asante sana.
Mimi naitwa Charo Kombe Chikando, ni mkazi wa Mbugani, kijiji cha Mikocheni, wilaya ya Tanga, wilaya ya Pangani. Niko na ombi. Ombi langu ni kwamba nilikuwa nikishangaa sana kuona maji kila mwaka, maji mengi sana yanaenda kwenye bahari, na maji haya tunaweza kuyatumia.